Alright, shout out sana kwao Coca-Cola. Na sasa hivi bwana, kama kawaida yetu ni time ya mastori ya town, lakini ambaye amenikinukisha leo kwenye ENEWZ EastAfricaTV ni AT.
AT of course kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV baada ya kutoa rekodi yake ya Melody, watu wamepigia mstari kwamba AT anatafuta kiki, analisaka kiki ili arudi kwenye muziki ili ngoma yake iwe hit song, lakini pia ametajataja watu kibao mwana kwenye interviews ambazo anafanyiwa kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. Ametupa exclusive kwamba kuna mabomu kibao anayo ameyaficha huko, na akiamua kuyalipua hatutaamini.
Uongo unakera, lakini ukweli pia watu pia unakuwa unaumiza. Lakini mwisho wa siku yule ambaye anasema ukweli ndo anakuja kuwa mbora zaidi kuliko ambaye atasema uongo. Uongo huwa haudumu, na tunaona hata kwenye serikali watu wameongopea mikataba, lakini leo hii watu wanaumbuka kwa sababu mikataba fake, wamedanganya serikali, wamedanganya umma. Kwa hiyo unafikia wakati ukweli unakuja kusimama, ule uongo kikaa pembeni. Ndio hivyo. Mimi nimejinusuru mwenyewe. Kwa hiyo mtu ambaye anaona eti mimi nimetumia nafasi labda ya kiki na vitu vingine, hapana. Mimi huwa sitafuti kiki. Mimi ukweli wangu mimi nazungumza chochote kinachonikalia mbele. Napenda kuwa mkweli kuliko kuwa mwongo. Wasanii wengi wa Tanzania waga ni masnitch. Mimi sio snitch. Yaani mimi ukitaka uishi sawa na mimi ukubali kwamba kama umenikosea nikwambie. Sina lengo la kugombanisha wala simcrush mtu kwa jambo lolote. Nabakia kuwa mkweli, umenielewa? Na ukweli wangu mimi ndo utanisaidia. Sijipendekezi kwa Ali wala sijipendekezi kwa Mohamed. Lakini simshabikii, namshabikia Alikiba.
Unasema?
Sijipendekezi kwa Ali, sijipendekezi kwa Mohamed. Hata niseme niamue tena kumchukia Ali, haisaidii chochote. Lakini nabakia na ukweli wangu kwenye nafsi kwamba huyu jamaa nampenda kutokana anavyoimba, ana vitu ambavyo mimi vinanivutia. Kwa hiyo na huyu anaimba vizuri lakini ana vitu ambavyo mimi havinivutii. Lakini pia kuna watu hawavutiwi na anavyoimba Ali hata kidogo. Kwa hiyo hayo ni mapenzi ya mtu. Sasa ukizungumza hayo ndio unaona watu wanatuma watu, nende nikamtukaneni. Wanajisumbua. Najua kila kitu anachokipanga. Yaani misingi yao ambao wanaandaa kiki leo, sijui kamkuta sijui fulani, anaoga sehemu fulani, sijui nini. Najua hiyo nyimbo ambayo nataka kuja brother. Yaani hiyo nyimbo unaotengenezea mazingira, huyu sijui ana hiki, huyu ana hiki. Najua kila kitu. Kwa hiyo waga nakaa kimya. Tena nina vitu vikubwa vya hatari. Vitu vya hatari ambavyo nikivizungumza nafikiri watu hapa watakuja kuona dai mwana karibu mziki. Mimi ningependa tu wawe na heshima. Na vitu kwenye simu yangu, yani nikiamua kuviweka hadharani kwenye hii mitandao aisee, nitawaumbua sana.
Mimi nitakuomba mwezi mtukufu ukiisha nikutafute tuviweke wazi.
Kikubwa ni kwamba hata wao nimewapa nafasi kama binadamu, wanaweza wakanitafuta na mimi nikawaeleza ukweli wangu. Ukweli wangu kwamba mimi siwachukii, napenda maendeleo yao ambayo wako nayo. Na mimi nafanya vitu ambavyo viko kwenye jamii. Kama sisi tunaamua kuimba serikali inakosea, kwa nini sisi tukikosea tusiambiwe? Kwani sisi ni nani? Ni watu wa kawaida ambazo tunachukua nini, tunachukua message za wananchi mtaani tunaeleta. Mimi mwenyewe mbona watu wananiambia bana Mduara wewe umekushinda, umepotea, umefulia. Na mimi nimejiimba kwenye nyimbo. Lakini ukweli naujua mimi sio ukweli kwamba hivyo vitu viko hivyo. Mtu kama Jmo amekaa miaka 11 hajasikikana. Leo anafanya vizuri. Muziki haumtupi mtu. Shabiki ananiambia mimi nina macho, macho yangu ni mazima, naona. Sasa kuna ambaye anatafuta kiki huko, kutafuta huko kiki wapi na macho ninayo? Au nyie mmeficha wapi? Labda inaweza kuwa mashabiki wameficha hiyo kiki. Sasa kila msanii anatafuta, kila mtu anatafuta kiki, kila mtu serikali anatafuta kiki. Hiyo kiki ni ukubwa gani? Ni ndogo au ni kubwa? Siku nikianza kutoa ushuhuda wa baadhi ya wasanii humu na wanavyovifanya, nafikiri mtakuja kunipigia magoti. Mimi sio mtu wa kawaida kama unavyofikiria. Ukiniona nimekaa kimya unafikiri nimezaliwa na jiwe kwa sababu aliongei. Ni hivyo tu. Yaani nakuaga ni mtaratibu, huu mwezi huu nakuaga mtaratibu. Tunawaomba hala hala jamani. Ongeeni na watu wenu. Nisije nikaja nikawaadhirisha mkaja mkaona kwamba nimekuja haribia biashara yenu. Na watu wengi umo mwenu. Kwa hiyo siku nikija nikaweka vitu hadharani mambo yenu, aisee, yani dunia sijui itawatazamaje. Nakaa tu kimya, endeleeni na upumbavu wenu.